Jumamosi tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kiduku Kabangu moto kuwaka leo. Habari nyingine nasema wachezaji Simba waahidi raha. Mwingine Tembo Warriors aenda Uturuki, Steve Nyerere ajiuzuru. DRC yabanwa nyumbani katika michuano ya kufuzu kombe la dunia. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema wachezaji sita mtegoni Simba, mikataba yao yafikia ukingoni, maamuzi ya kuongezewa yako chini ya kocha Pablo, huku wawili wawili wakiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga haipoi yaita mafunzo, Bale atupa kijembe Real Madrid. Gazeti la Raia Mwema linapambwa na habari kubwa nasema Sure Boy azua gumzo Yanga kujiandaa na Azam FC mbele ya macho yao. Kisa cha sogea karibu Juwata Jazz. Nani kuibuka mshindi Stade de France? Ni swali. Na habari nyingine nasema Barcelona FC wamtaka Lewandowski wa Bayern. Canada yafungwa na Costa Rica. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti Uhuru wanawake michezo linapambwa na habari kubwa nasema Miquissone huyo Msimbazi, Padre aweka hadharani majembe matano. Wolper kung'ara tena, Nandi atoa ujumbe mzito kwa vijana. Kibibi atuma ujumbe mzito. Na habari nyingine nasema Shakira mtaja Pik na mapato ya burudani mawasiliano ya paa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema Steve Nyerere akubali Aisha ajiuzulu semaji SMT. Franco Pablo Martin asema siku 7 zinatosha. Akili za Simba ziko kwa USGN kwanza. Sekta za burudani zina mchango mkubwa, asema Waziri Mchengerwa. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo asema ole wake aliyekesha mastaa kufanyiwa ukaguzi mzito. Miujiza jezi ya Mayele, Simba Sports Club hawaitaki, watoa sababu. Edo Kumwembe na Mpapaso wa Masau Bwire ndani ya gazeti hili. Huyu hapa Ten Hag anayesakwa na Man United. Na habari nyingine nasema Saido arudi kwa mkwara. Kirafiki leo Jumamosi ni England versus Uswizi saa 2:30 usiku Wembley. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa nasema striker Morocco kumwaga wino Yanga, alikuwa mfungaji bora DR Congo, ni pacha wa Mayele. Warabu wasema tunamchomoa Sakho Simba, wakoshwa na uwezo wake, wamtengea dau kubwa. Pablo kushusha majembe haya matatu Simba Sports Club, Mayele Aucho wampa Nabi jeuri ya ubingwa. Na habari nyingine nasema Italia ya loa machozi kisa Yanga, Morrison Wawa wawekwa mtegoni Simba Sports Club. Cross Dongo England versus Uswizi leo Jumamosi saa 2:30 usiku. Uholanzi na Denmark saa 4:45 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.